Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Mambo vipi mdau wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Karibu tena ndani ya exclusive interview hapa ndani ya Ruvuma TV. Leo tumepata nafasi ya kukutana na mwanadada ambaye yeye anafanya muziki ndani ya mkoa huu wa Ruvuma. Anafahamika kwa jina la Eva, na ili ufahamu undani wa story yake na safari yake ya kimuziki ndani ya mkoa huu, basi kaa nami Nancy Mbogoro ndani ya exclusive interview. Karibu.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Basi kama nilivyokuambia hapo awali, leo tumepata nafasi ya kukutana na mwanadada mashuhuri mrembo kama unavyomuona ambaye anafanya muziki ni mwanamuziki kutoka huku mkoani Ruvuma. Eva, karibu sana ndani ya studio za Ruvuma TV na tumefurahi kuwa nawe.
Yeah. Asante. Salamu tu kwa wanawasalimia sana mashabiki wangu.
Wewe ni kabila gani?
Aisee, mimi Muhehe.
Kutoka Iringa. Sawa sawa.
Ndio.
Unamfahamu Mkwawa?
Ah, namfahamu. Yaani ambako alipokuwepo yeye ndo kwetu pale. Yeah.
Inawezekana mtoto wa chifu.
Ndio.
Hebu tupe kidogo mambo ya machifu huko.
Yaani machifu siwezi kuelezea sana kwa sababu kila mtu amesoma darasani.
Hujasoma?
Yeah, mimi nimesoma.
Okay, anyways, hii ni fununu fununu tu, tunapiga story moja mbili tatu na dada yetu Eva. Lakini leo hii yuko hapa ili tufahamu hususan swala la muziki. Yeye kama mwanamuziki ndani ya mkoa wa Ruvuma anapitia changamoto gani? Anapita njia ipi ili ahakikishe kwamba anafikia ndoto zake? Maana kila mwanamuziki yoyote utakayemuuliza anakwambia yeye anatamani kufika mbali zaidi, wanakuwa na maono na ndoto kubwa sana. Basi naye atatujuza mambo yake ambayo atakuwa amejipanga naamini vilivyo ili kuhakikisha muziki wake unafika mbali.
Kwanza kwa jina langu halisi kabisa, mimi naitwa Eva Kibumo. Pia jina langu la muziki natumia Eva. Muziki mimi nimeanza mwaka 2015. Yaani hapo niseme kwamba yani ndio ile nimeanza kama rasmi.
Okay.
Yeah. Ila kuingia kabisa na studio kabisa niseme kwamba ni sasa hivi ndo nipo nafanya muziki mkoa huu. Nimeanza 2016 mwezi wa 8.
Sawa sawa.
Yeah. Yani nikatoa ngoma ya kwanza nilifanya na mwenzangu anaitwa Cecilina. Tukajiita Two Stars, tulikuwa wawili. Hiyo ngoma inaitwa Nitampeti. Hiyo ndo ngoma yangu ya kwanza. Kafika ngoma ya pili inaitwa Kizembe. Hiyo haina video, iko audio tu. Pia ngoma yangu ya tatu inaitwa Naona Raha. Hiyo nimefanya na video, iko YouTube. Nimefanya na kaka mmoja anaitwa Gazeli.
Nini kinakuinspire katika utunzi wako wa mashairi? Maana tunaona una wimbo unaitwa Nitampeti, Naona Raha.
Ndio.
Nini kinafanya, nini kinakusukuma katika au ni unatungiwa nyimbo?
Yaani niseme kwamba mimi na uwezo wa kuandika nyimbo mimi mwenyewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ni mwanamuziki wa aina gani? Ukiambiwa ujieleze, wewe ni mwanamuziki wa aina gani?
Mimi ni mwanamuziki wa Bongo Fleva, naimba Afro dance.
Afro dance.
Yeah.
Na miondoko gani hiyo? Tupe picha kwa mtazamaji ambaye hafahamu Afro dance ikoje au rhythm zake zile zinasikikaje.
Yaani mimi niseme kwamba Afro dance ni ule muziki ambao wa kuchezeka. Kwa mfano muziki anaofanya Shilole. Njia zile ndo nazopita mimi.
Wimbo gani kati ya hizo ulizozitoa uliweza kukuletea wewe mafanikio?
Kwa ngoma ambayo pale imeniletea mafanikio niseme kwamba hapana.
Kuna style fulani ya uchezaji, style zile ambazo unakuta labda kama vile kanga moja amevaa, ananengua, amelala chini, yani kuna nadhani unaelewa.
Unaelewa.
Wewe unazungumziaje aina ile ya uchezaji kwa wanawake ambao wanafanya muziki, na tumeiona pia kwa msanii ambaye pengine hata wimbo wake ulifungiwa nadhani kwa na Basata. Kwa hiyo aina ile ya uchezaji au unenguaji katika wimbo, katika video, wewe unauonaje?
Yaani hapo kwa kuniambia kwamba kunengua ni sawa, lakini kwenye mavazi ya kusema kwamba kanga moja, hiyo mimi naona sio sawa.
Kwa wao wanavaa kanga nyingi.
Yaani wao wanavaa yani sawa, wanajistiri tu vizuri. Kwa sababu ukijistiri vizuri, kama unajua kucheza unajua tu.
Swala la kizushi, una mchumba?
Mchumba hapana.
Kwa nini? Umri hauruhusu au?
Yaani kwa jinsi mimi mwenyewe ni malengo yangu ambayo nimejiwekea kwa sasa hivi, nimeona kwamba
Kwa nini mchumba atakuzuia?
hapana, sio atanizuia mambo mengi. Mimi nitawaza mziki, unajua hata wachumba nao hawa utakuwepo nao hapa sawa, lakini kwamba mwingine unajua mwingine una mchumba afu ana wivu. Mimi natakiwa kwenda kwenye show ya hataki. Mimi natakiwa sijui nifanye hivi ya hataki. Mwingine hata akiona tu video umefanya upo na kabla za mimi pembeni nini atachukia.
Kwa lengo lako kubwa ni kutafuta uhuru. Unataka
Yaani sasa hivi hapa nataka niwe huru kwanza.
ufanye vyote.
Nifanye mambo yangu kwanza, baada ya muda tutaenda.
Lakini vipi kama ukipata mchumba ambaye anaweza kukusaidia pengine akakufikisha mbali, akawa meneja wako, akakusaidia kutafuta connection, unalionaje hilo?
Yaani hapo ni maridhiano tu. Kwa sababu gani siwezi kujua kwamba nikasema kwamba kwa sasa hivi simtaki mchumba. Pengine ndo Mungu alinipangia huyo akisepa. Ndo basi tena.
Akisema ndo basi tena.
Ndo basi.
Kwa hapa Songea, kati ya wasanii wa kiume tulionao, yupi pengine unaona anaweza akakufaa?
Aise. Kwa swali lako naomba unisamehe, siwezi nikaliongelea kwamba mtu fulani atanifaa, hapana.
Yaani pengine kwa jinsi alivyo, kwa sababu nyinyi kama wasanii huwa mnakuwa mnakutana na nini, pengine labda ukasema labda Kelizo au Lannister au
Swali lako gumu. Siwezi kukujibu kabisa.
Kwa maana hujamuona hata mmoja anayekufaa kati ya wasanii wa kiume.
Hapana, sio kwamba sijamuona. Kwa sababu gani hata nikisema sijamuona hiyo ni dharau. Ndio hata nimewatukana nikisema kwamba wenyewe ni wabovu yani. Hapana. Ila kwa swali lako gumu siwezi yani kukujibu.
Lakini unawaonaje wasanii wa kiume ndani ya mkoa wa Ruvuma?
Wako vizuri, wanafanya kazi nzuri.
Unamkubali msanii gani sana?
Aisee, wote nawakubali. Wote wanafanya kazi nzuri.
Lakini wimbo unaopenda unatoka kwa msanii gani hapa Ruvuma?
Yaani nyimbo nazo zipenda nyingi aisee.
Chagua moja na msanii wa msanii mmoja.
Nyingi nyingi. Aisee. Oh, hapo kwa kweli nitashindwa kukujibu.
Mbona kama unaonea aibu, unaogopa, au ukimtaja hapa mtu utatumbuliwa baadaye?
Siwaonei aibu wala siwaogopi. Yaani kwa yaani hapo yaani kwa swali ambalo umeniuliza kwamba mimi yani muziki wa wasanii waliopo Ruvuma wao wa kiume, nyimbo nyingi nazikubali. Sasa nikisema hii wakati na hii naipenda nitakupa sijafanya haki.
Basi tatu bora.
Mimi nazikubali zote. Tatu, yani hapo wengine nitakuwa nimewatenga. Siwezi kukujibu kwa hiyo.
Na unaogopa kuwatenga.
Sipendi kumtenga mtu.
Lakini katika mahusiano, naamini umewahi kuwa na mahusiano hata kama sasa hivi huna mchumba. Umewahi kuwa katika mahusiano na ukiwa mwanamuziki.
Yeah. Hapana. Kwanza naomba tu nikwambie ukweli. Nisiseme uongo.
Aha.
Sijakuwa na mahusiano. Yeah.
Tangu lini?
Yeah, tokea nimeanza muziki na toka nimemaliza shule.
Umemaliza shule mwaka gani?
Nimemaliza 2014.
Tangu mwaka 2014 hadi mwaka huu huna mchumba.
Yeah, sina.
Ya kweli hayo?
Ya kweli.
Au?
Hapana, yani unaongea ni ya kweli.
Sisi hatutakunyoshea vidole kwamba huyu na nini.
Yeah, ya kweli kabisa.
Mbona tumesikia habari zako mtaani
Naomba kwanza mniambie habari ya kwanza hiyo.
kwamba kuna msanii?
Naomba nitajie kwanza hata nipate hata kidogo nani huyo tena? Yaani amini usiamini hapo kwenye msanii, yani bora hata wangeniambia mtu mwingine. Tokea nimeanza sanaa na kabla sijaanza sanaa, nilikuwa sina wazo la kutoka na msanii, nilikuwa sina wazo la kutoka na mapresenter na nani na nani. Kwa sababu gani? Kwa mfano hata hawa wasanii asilimia kubwa ambao tunakuwepo, mimi kwa ufupi kiki sipendi, kiki zile za nini wasipendi. Kwa hiyo sikuwaza hata mara moja kwamba kwa Msanii.
Kwa hiyo huamini katika skendo pengine kwamba zinaweza zikainua jina lako, watu wengi zaidi wakawa wanakufahamu, wanakusikia, mwisho wa siku wasema, kuna Eva, ngoja nitafute wimbo wake nisikilize.
Kweli kwenye skendo naamini kwamba ukifanya kazi nzuri, skendo mbona ziko nyingi, sio lazima skendo kwamba utoke na wasanii, utoke na nani na nani ndio utakuwa na jina kubwa, hapana. Swala mtu maliziano, kwa sababu yani unakuta wasanii wengine madam tu apate skendo kwa anatafuta msanii.
Kwa nini sasa hukuamua kuwa na mchumba? Umesema kabla hujaingia kwenye sanaa, tunaelewa kama baada ya kuingia kwenye sanaa ukasema ili ni focus kwenye mziki wangu na nini, sitaki kuwa na mahusiano.
Yeah.
Sasa hata kabla ya hapo hukuwa na mahusiano tangu 2014, kwa nini pengine?
Mimi yani kwa binafsi mimi nilivyokuwa nimeona kwamba yani kwanza nitakuwa kama na egemea upande mmoja. Ujue hiki kitu kina nguvu bwana. Mahusiano yana nguvu. Kwa hiyo mimi nikaona kwanza nifanye kazi. Itakapofika muda nitafika tu.
Kwa hujawahi kuwa na mahusiano kabisa kabisa kabisa.
Sijawahi.
Hongera kwako na nikupigia makofi ya kutosha.
Asante.
Maanake ni wasichana wachache ambao wanaweza wapo kwenye sanaa ya muziki, wanakutana na watu wengi ambao pengine wengine wanaweza kawa wana msaada kwao na nini na hizi changamoto. Nikupe hongera, na kama ni kweli uko na misimamo uendelee nayo ili mwisho wa siku kweli ufikie malengo yako na ndoto zako zitimie.
Asante.
Tuende katika issue nyingine. Tumeona wasanii wengi kwa kweli, hii ni ushuhuda, hata ukitazama kwenye television na nini, wanapoanza hususan wa kike wanapoanza, unakuta wana muonekano wa aina fulani, lakini baada ya nyimbo mbili tatu zikafanya vizuri na nini, kama mtu alikuwa na ngozi nyeusi sasa inaenda kuelekea kama hivi.
Ndio. Nyeupe.
Wewe unalizungumziaje hili swala la kubadilisha rangi ya ngozi ya kutaka unalizungumziaje?
Yaani kwa hilo binafsi mimi hilo swala hapana. Ila siwezi nikamwongelea mtu kwamba yeye labda vipi. Kila mtu na maamuzi yake.
Okay, ongelea tu kwa maoni yako, unadhani kwa nini wasichana wengi hata wale ambao hawako nje ya tasnia ya muziki, wengi umeishi hapa mtaani, unawaona, unaishi nao, tunaishi nao actually kila siku, kwamba unakuta anapofikia umri fulani au nyakati fulani unakuta anatamani kuanza kubadili rangi ya ngozi yake au kufanya fanya vitu, sijui kuongeza nini saizi ya mwili na kile na hiki.
Mimi ninachoamini kwamba mtu tu unakuwa haujiamini. Kwamba mtu hajiamini. Kwa mfano mimi hivi nilivyo na ngozi yangu, nasema kwamba da, yani hapa mtu yani sasa hivi nataka akisema Eva, Eva kweli. Kwa hapa sasa hivi naenda kutafuta makrimu manini, naanza kujipaka na mimi ning'ae. Ili hata nikipita hivi barabarani watu wakiniona tu washtuki.
Kwa
Hivyo ni mtu tu kwamba yeye mwenyewe ameamua kwamba anataka yani watu wamuone kwamba yeye ni mtu wa tofauti na wengine. Sasa sijajua kwamba mweusi na mweupe anakuwa na tofauti gani.
Lakini uone kama pengine linasaidia linamsaidia msanii, pengine anakuwa na rangi ya mvuto akisema mbele ya kamera na nini.
Nachoelewa mimi hata rangi yangu nyeusi ina mvuto. Rangi yangu ina mvuto.
Ungekuwa na neno moja kwa wadada ambao wanafanya vitu kama hivyo.
Yaani kwa mimi neno langu, yani nawaomba, sio kwamba ndo ninawaambia ni kuamrisha kwa sababu siwezi. Nawaomba wasitumie vitu kama hivyo. Kwa sababu leo sawa utapaka, utang'aa vizuri, utakuwa mzuri. Kesho utakavyoharibika barabarani kupita aibu. Ndio unaanza unakuta wengine zamani alikuwa anapita yuko safi, kavaa kimini, kavaa nini, kavaa nini. Kesho na kesho kutwa unakuta kajifunika hapa tu. Vipi mwenzetu siku hizi umeslimu, ukimcheki usoni hatari.
Kuficha.
Kwa jamani hivyo tu.
Okay, wewe una marafiki ambao wanafanya hivyo?
Mimi marafiki zangu kusema kweli sina. Labda kama waje watokee wakati mimi ndo hivi tayari washajipaka hayo.
Kwa hiyo unazungumzia muonekano wako utabaki hivyo hivyo.
Amini msiamini, mimi kila siku mtaniona rangi yangu hii nyeusi, kwanza naikubali hatari.
Tunamsikia Eva yuko Lagos, Nigeria, anatoa wimbo na Wizkid na nini. Eva huyu tunayemuona hapa.
Yaani kwanza nachojua rangi yangu mimi adimu. Kwamba mimi nina uwezo kujibadilisha kuwa mweupe. Ila kwa mimi binafsi ninavyoelewa, siwezi kujibadilisha tena nikawa mweusi. Yaani wale weupe wakapaka wakawa weusi kama mimi. Hata mzungu mwingine anapenda kuwa kama mimi.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.